Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Mimi kama mimi nimekuomba staki. Kwanza nahisi kama hata akinihudumia nitazidi kuumwa zaidi.
Okay.
Jina langu naitwa Sharu.
Oh, hi Shalu.
Hai, wewe unaitwa nani?
Sisi watu wazima ndugu yangu. Obama, sisi watu wazima.
Unaenda kwenda masiara sio?
Yote alimaliza. Ndugu, tuokoke tu huko.
Yaani. Karibu shoga yangu.
Asante mama.
Basi mwenzangu na mimi unakujaga hata bila taarifa.
Pale Kalvari ushindi tumeupata. Tumeupata. Uko pambio ndugu yako.
Ukiona hivyo mwenzangu, wenzio tumebarikiwa.
Ndio injili na kufuata hadi kwako uende ukasali ukatubu uwe mpya.
Naenda. Sasa mimi nitubu nini shoga yangu? Shida kutubu wewe nije kutubu mimi?
Wewe mimi mwema usikie hata naimba mapambio. Ndugu yangu za hapa.
Safi.
Kwema.
Ndo unakujaga bila taarifa. Haya siku unakuta sipo. Au ndo tumehama.
Yaani mimi hapa nikija bila taarifa, najua sebule hapa naingia nakaa na kusubiri.
Au ndo unakuta tumehama sasa.
Mama utahama bila kuniambia ndugu yangu kweli.
Haya shoga yangu, Cheupe wako jambo.
Za hapa. Ah, jambo nikusaidie. Kwa nua mashuka ndugu yangu.
Unayawezea wapi shoga yangu ya mama?
Sija kaa tu na ile ushoga moyo, shoga kazi akija fanyi chochote. Za hapa kwanza.
Safi.
Mishe.
Poa. Kila nikikuuliza Obama jambo unaingiza neno lingine. Kila nikikuuliza Obama jambo unaingiza neno lingine shoga yangu.
Yaani yule. Kwa afya kiafya mzima. Ila ni yani simuelewagi unajua. Yaani ana mambo mengi. Nalikunja shuka lako. Ngoja kwanza tumalizie hizi habari. Unajua yule sometimes simuelewi unajua eh? Kama kuna siku tulitoka juzi kati tu hapa. Tukawa tumeenda, kuna sehemu tulikuwa tumeenda. Sasa akamuona ex wake yupo na mwanaume mwingine. Hivi unajua alitoa macho. Yaani alibaki mpaka nikamshangaa nikasema, "Vipi?" Yeye anavodai kwamba sasa hivi yeye na yule yani hamna kabisa hizo.
Sasa kama hawako wote, haya anapagawana nini sasa?
Ndio hapo ndo nakwambia kwamba ni sio mtu wa kusema nijiaminishe sana kwake, lakini ni ndio hivyo. Hata mimi nataka nimuonyeshe tu mimi ni mtu aina gani, kwa sababu mimi sijawahi kudata kwenye mapenzi. Unajua ni mtu mmoja tu katika hii dunia. Na vipi? Yaani ni mtu huyu katika hii dunia ndo ambaye ameweza kunidatisha mpaka leo. Na hajawahi kutokea tena wengine.
Haya. Haya mama.
Kwaona muangalia tu namcholea cholea ramani. Na ni kwa sababu tu niko kwake. Ila vinginevyo yule atabadilika tu. Hata kama tutakuja kuachana, nitakuwa nimempa lesson ya kutosha.
Lakini unajua maisha ni kuvumiliana eh? Kama huwezi kumvumilia mwenzio, ujue yeye mwenyewe anakuvumilia mangapi.
Tena tatizo achagui moja. Yeye kama mwana ex wake tu macho amemtoka namna hivi. Mimi angetokea yule mtu wangu mwenyewe mwenyewe, kwa sababu yule na yule zamani yule wa zamani wao. Na vipi unaelewa bwana kwanza mambo yako yenyewe. Na vipi? Vipi kwanza hapa nyumbani shemeji?
Haya bwana. Hapa nyumbani safi.
Shemeji.
Jambo.
Aya. Maka unasema usafi imenitia mashaka ile. Nyumbani safi tu. Kinyonge hivyo anambia safi kajua shemeji yangu anaumwa.
Pana maisha tu ndugu wangu. Unajua eh?
Mtu anaweza kaa na kuona unatembea barabarani, umevaa vizuri, unacheka, unaongea, lakini hajui yaliyoko moyoni. Alafu ukizingatia bwana, mapenzi haya yanataka uvumilivu.
Kwa kweli. Kwa hata kuniambiaje hapo David? Maana sentence yako imekuwa tata kidogo.
Sio tata ndugu wangu, maisha tu yani. Bwana, tuachane na hayo mambo. Mimi
Dokta anakuvuruga eh?
bwana, yani twende ndani.
Tujage. Kuna ugali?
Bwana, nimepika ndizi, twende.
Kuna nyama.
Mbeba chupa hiyo.
Yaani David mimi nikijaga hapa hapana kunituma tuma. Mimi sikuona hamna Yesu kuniambia uje na nyama tu. Kama basi nanunulia hata ya kwangu peke yangu.
Unakunywa pombe?
Ndio.
Pombe gani?
Natumiaga waini, wakati mwingine whisky.
Unakunywa mara kwa mara?
Ndio.
Hujui madhara yake?
Kwani dokta, kuna kitu umeona labda kiko tofauti?
Hapana, yani anyway, sio kikubwa sana lakini jinsi ambavyo naonyesha hapa mapafu yako hayako vizuri.
Anavutaga na sigara. Yaani ukitoa hizo pombe kali anazokunywa pia huwa anavuta na sigara.
Unavuta sigara?
Ndio dokta, kwa hiyo ndo yanaanza kuharibika au sijaelewa.
Hujanijibu, unavuta sigara?
Ndio.
Kwa nini sasa?
Hapo Grace wewe sema kila kitu tu ili daktari ajue jinsi gani ya kukusaidia. Ukianza kuficha ficha hapo, matatizo yatakuwa makubwa bure.
Sasa sikiliza Grace, wewe uko hapa sawa, tunahudumia watu, tunafanya kazi za medical. Kweli unafanya vitu kama hivyo au una matatizo? Una stress? Anyway, kwa hiyo kwa hapa sasa, kwa kiwango hiki bado hakijawa kibaya sana. Nitakacho kufanyia sasa hivi, hatutafanya kitu chochote, ila nitakushauri vyakula vya kutumia. Sawa?
Sawa.
Kwanza, acha kabisa kunywa pombe. Yaani kwa wakati huu usinywe pombe.
Hata mara moja kwa mwezi labda.
Unajipenda ujipendi?
Najipenda.
Kwa kipi bora?
Sawa dokta, nakuelewa.
Daktari samahani. Yaani asinywe kabisa au apunguze tu?
Ninaposema asinywe, namaanisha asinywe. Sawa? Ukinywa unajipoteza. Na mimi siko tayari kuona msaidizi wangu anakufa tu kwa kunani. Anyway, kitu kikubwa sana usinywe, lakini jitahidi kula mboga mboga zisizowekwa mafuta. Chakula cha mafuta achana nacho. Sawa?
Kama mbuzi hivi.
Naomba usile.
Unanisikia?
Nakusikia dokta.
Kula mboga mboga, vyakula vyenye mafuta acha. Punguza vitu vyote vyenye caffeine.
Kama kuna sigara unavuta haifai. Kama unakunywa kahawa acha. Vyakula vya mafuta vyote vilivyokaangwa acha. Nyama nyekundu acha kwanza.
Kwa hapo daktari anakula ugali wa dona, samaki. Maana vyakula vyote hivyo kila kitu asile.
Aina za vyakula unazijua vizuri, kwa sababu sina wasiwasi na wewe. Sina wasiwasi na wewe kwenye aina za vyakula kwa sababu najua unazitambua vizuri. Sawa? Vitamin nataka kwa wingi. Sawa? Protein, lakini protein uigawanye. Sitaki utumie nyekundu. Nyama nyekundu iache kwanza, kula nyama nyeupe na vitamins. Sawa? Na kuandikia dawa, uende ukazitumie vizuri. Usizichanganye na vitu ambavyo nakuzuia. Sawa?
Nimekuelewa.
Katumia hizo dawa. Alafu baada ya hapo tuzungumze.
Daddy. Kama sielewi. Dad. Dad. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Kwani saa hizi saa ngapi? Naona hata sielewi. Mimi sielewi.
Clara, umeelewa?
Dad, nimelewa. Wine glass hiyo. Hiyo. Kwa hata sijaelewa, niko vizuri. Yaani vizuri, vizuri. Unajua vizuri dad? Vizuri. Nyumba yenyewe hii haina uhuru, kazini, nyumbani. Kazini, nyumbani. Jinywege wine tu.
Clara, mwanangu,
Yaani ningemwaga.
hii tabia ya kuja kunyumbani umerejea umelewa imeanza lini mwanangu?
Dadi, sijalewa.
Tizama, nyamaza. Unyamaze na unisikilize ninachokizungumza mwanangu. Nimekulea katika maadili safi. Nimekulea katika mtizamo mzuri kabisa mwanangu. Nikakusomesha shule ya thamani ya gharama sana. Tena shule yenye maadili safi. Na katika kukulea kwangu mpaka unafikia umri usije kukuona ukiwa umelewa. Hebu nitizame Mr. Adam. Heshima yangu iko wapi? Kwa hiyo Mwanangu wa kukuzaa mimi. Wewe leo unakuja kunivua nguo mimi. Sawa? Yaani mimi mwenyewe katika cheo changu cha kazi najisimamia. Leo watu katika mtizamo wa watu wanaona nashindwa kujisimamia mimi mwenyewe. Clara,
Dadi, yani unaongea sana dadi bwana.
nisikilize. Nisikilize. Umesahau maadili ya mtoto wa Kiafrika. Tambua wewe ni mtoto wa Kiafrika. Angalia rangi yako mwanangu. Unasahau maadili yetu ya Kiafrika. Unakuja unakiuka, unaniangusha, unanivua nguo. Clara, wewe wakunivua nguo mimi?
Baba unaongea sana. Kwanza sijaona mtu aliolewa hapa, mimi niko fit. Yaani niko poa. Dadi niko poa. Hii nyumba kwanza, hii nyumba ina uhuru kutoka kazini nyumbani. Tuna ma boyfriend haturuhusiwi sijui hapa, yani kama tuko gerezani tu. Bora nijinywe zangu wine tu. Kwanza dadi, humu hamna hata chupa nyingine yani ya wine.
Clara, uko sawa unachokiongea? Unafahamu unachokiongea?
Naomba wine kama kuna wine humu ndani.
Hey!
Hapo mshua unataka kuzingua. Toka lini sasa? Ah, dadi. Mi bwana nimechoka. Nahitaji uhuru dadi, nimechoka. Kazini, nyumbani, hata wachumba tunawapata saa ngapi? Boyfriend hatutaki. Wachumba tunawatoa wapi? Huko kwenye pombe, huko kwenye keroro, huko ndo wachumba kama wote dadi. Nishachoka. Nahitaji na mimi niwe na maisha yangu. Sister Lucy, shikamoo.
Jamani, kuna nini hapa?
Mimi hata sielewi mshua naona ananizingua tu hapa saizi.
Mdogo wako Clara ananijia amelewa. Tizama heshima yangu Lucy. Mimi, wewe ni askari. Mimi nashindwa, yani hata watu wakiona anakuja na gari yake inayumba.
Dada mimi
Kama mimi nasimamia watu, inaonekana mimi mwenyewe nashindwa kujisimamia. Inaonekana mimi mwenyewe nimeshindwa kujisimamia. Kiasi alichokifanya Clara ni sasa mwanangu ananivua nguo.
Mjomba,
Heshima yangu Mr. Adamu itakuwa wapi?
yani kweli uko sawa. Na kweli kama mzazi upo hapa kutimiza majukumu yako. Lakini pia Clara, hata wewe uko sawa mtoto wangu.
nimechoka Darusi, nimechoka, nahitaji uhuru.
Sawa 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 sawa.
Au kama gereza tu dada.
Sawa sawa sawa. Anko, naomba basi nizungumze naye.
Okay. Lucy, Lucy mama. Clara mwanangu.
Dadi, mimi nataka nijitegemee.
Nisikilize. Unachokimaanisha haijalishi kwamba ujumbe wako ni mzuri wa kunifikishia mimi baba yako. Ila mbona we ni msomi? Mbona mimi nimekusomesha? Mbona nimekulea katika maadili mazuri?
Anko, mimi naomba nizungumze naye.
Kwa nini unavunja?
Samahani. Kaa.
Okay. Siku nyingine chagua njia sahihi ya kunieleza matatizo yako na sio hiyo. Lucy. Okay.
Hivi Darusi, utu uzima huu mshua anatupangia masharti. Toka kazini rudi nyumbani. Jamani, tunachungwa kama kitu gani? Mi bana nimechoka. Tu, yani sio kama gereza, yani tunalindwa kama hela za BOT bwana. Nimechoka, nahitaji kuwa huru na maisha yangu Darusi, nikajitegemea. Kama leo yani nime enjoy vya kutosha. Wine wine kama zote au ma boyfriend yani.
Clara, mdogo wangu, upo sawa kabisa, lakini siamini kama hii ni njia ya kutatua tatizo ulilonalo, sababu utakunywa pombe itaisha, tatizo liko pale pale, lakini pia unafanya vitu vya kukudhalilisha kama hivi. Fikiria uko barabarani, umepita kote, watu wote wanakutazama mtaani kote, uko hivi.
Shauri yao, shauri yao.
Sasa wewe ulikuwa unatakaje?
Hapa nyumbani Darusi, upo wewe, yupo baba, nipo mimi. Hamwezi kunitimizia mahitaji yangu yote. Ndio Mimi natoka huko mziki kila kitu yani kwao, mimi nimechoka, nataka nitoke hapa nyumbani.
Clara, sikiliza, nisikilize. Unajua ni mdada mzuri sana. Una kila sababu ya kuishi maisha mazuri, yenye furaha. Lakini kumbuka huyu ni mzazi, anatuandalia mazingira mazuri.
Amezidi.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Naomba ujikaze. Sababu hata kama ukisema utoke, unaenda wapi? Huko unakoenda pia wanaume hawaaminiki, hata wauaji unafikiri wapo. Eh?
Watapatikana wengi wengi, dada wengi.
Mimi nachokuomba Clara, mdogo wangu, wewe vumilia tu, sawa? Kila kitu kinahitaji hatua, unajua? Na kabla hujaliachia tawi la mti, hakikisha umeushika mti mkamilifu. Umenielewa mtoto mzuri? Kwa hiyo mimi nachotaka kukwambia, tuendelee kumbembeleza anko, tuendelee kumuelewesha wakati wewe unaendelea kutafuta mtu sahihi. Na uwezi ukampata hivi unavyokunywa pombe, umesikia? Hivi unavyokunywa utapata wanaokunywa hivi hivi, huko huko nakunywea. Unanisikia Clara mama? Kwa hiyo sasa hivi kaoge, upumzike, kusudi pombe iishe. Alafu baadaye utafakari niliyokuambia ufanyie kazi. Sawa?
Sawa, lakini ongea basi na dadi, yani dadi masuala ya kazini mpaka nyumbani.
Sawa mtoto mzuri, twende sasa kwanza ukapumzike, sawa? Utaweza kutembea au nikushike?
Hata hapa hapa mimi tu nachoka.
Twende ukalale ndani.
Usisahau kwamba ya maelezo ndio utaenda kutumia mahakamani. Sawa.
Hamna.
Unajifanya kujipeleka peleka sijui nini.
Mimi nishakwambia ujue mimi na mchumba wangu. Kwa hiyo afu.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.